Sisi hatutaki ushenzi na ujinga na upumbavu, ushenzi, ujinga na upumbavu ya hawa na UDA wakiongozwa na Ruto. Wao wamekuwa na tabia ya kumkashifu rais wetu Uhuru Kenyatta. Mimi nasema ya kwamba Ruto, wewe ungejiangalia wewe mwenyewe na hizo hasira zako, ujiulize ni kwa nini, ujiulize ni kwa nini Uhuru amechukua hii hatua. Uhuru amesema yeye hataki wezi, hataki mwizi katika serikali yake. Uhuru akasema hataki mdomo mtupu, anataka vitendo. Na Uhuru akasema hataki mambo ya ufisadi. Mimi namwambia Ruto ya kwamba wewe umekosa heshima, umekosa adabu, kwa sababu mpaka wakati Uhuru atawacha wadhifa wa rais, lazima wewe umfuate Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye ndio rais. Na wewe kama ni deputy, you must obey the president if you are the deputy president. La sivyo, inatakiwa uende nyumbani leo usike. Na vitendo vyako, unajua wakati Raila ameangalia Kenya nzima akasema nataka mtu awe deputy president, akamtafuta mama shujaa mzalendo Martha Karua, ambao hana historia ya wizi, ana historia tu ya utetezi kwa haki ya wananchi. Lakini Ruto alipopata nafasi, yule jamaa alimchagua ni mwizi kama wewe. Na mimi nasema mwizi bila kuogopa, kwa sababu hivi juzi koti imempata na makosa makubwa na shilingi milioni 200 ya wizi. Na hiyo milioni 200 tunapongeza serikali na koti ya kwamba nasema hii ni mali ya umma, lazima irudi kwa umma. President Uhuru ametupatia heshima kubwa sasa sana, heshima kubwa sisi kama Wakenya na hasa kama wajamii wa Jaluo. President Uhuru amesema yuko tayari leo ama kesho kuona kwamba Raila amepishwa kama rais wa tano ya Jamhuri ya Kenya. Serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Kenya, Uhuru amesema bila wasiwasi ya kwamba yeye anamuunga mkono Raila Amolo Odinga.
Kenya is not Colombia. Yes. Colombia is the only country where criminals are allowed to govern. If you go to Colombia, you find that there are drug barons who are seeking to be in office. Parliament is full of drug barons. The presidency is a place for drug barons. Kenya is not Colombia. We want to urge Kenyans that you should never attempt to elect William Ruto and Rigathi Gachagua, because these are criminals who will turn Kenya into Colombia. And I heard Rigathi Gachagua yesterday accusing President Uhuru Kenyatta of trying to kill his family. We know very well, and Kenyans know this is a fact, that every leader has their background, every leader has their track record. We know William Ruto is a thief. He's a thief and he's also a murderer. There are so many people, Kenyans, who have disappeared. ICC witnesses who have disappeared. We know that most of them were terminated by William Ruto. We also know that Rigathi Gachagua was an agent of state during KANU regime. And there are many people that Rigathi Gachagua murdered in the Rift Valley. So the question of murder cannot be something that you can attribute to Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta has been president of the Republic of Kenya for the last 10 years, and there's nobody who has come up and said, "I've lost so and so because of Uhuru Kenyatta." Nobody has lost their lives because of Uhuru Kenyatta. We know people who have killed Kenyans, we know people who have killed the economy of Kenya, and we know that they are seeking to govern Kenya. We urge Kenyans not to give them the opportunity to continue to kill more Kenyans and to kill the economy of Kenya.
This country is ready for a credible leader. We cannot elect a thief, somebody with poor reputation, somebody whose anger is so Lost so much money in the past. We cannot afford to elect a thief. Yes. And that is final. And I have no more to say.
Kigoyo adek, ibiro yudo 3,000. Nikech gimidiyo cha, bodho nyisowa nyingi, ntigoye kanye.
Kineno ka mulo yaka mara chal miel William Ruto. Kendo kawuono josugere gi jolokano kila pahali wariwo.